Kundi linalojiita G55 ndani ya chama cha CHADEMA ambalo linapinga uamuzi wa no reforms no election kutoka katika mkutano mkuu wa chama hicho limeibuka na mbadala wa nini kifanyike ili waweze kupata nafasi ya kugombea ubunge na udiwani katika maeneo mbalimbali nchini, ukizingatia kwamba CHADEMA haitashiriki uchaguzi, ikiwa ni mchakato ambao umeongozwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi jijini Dodoma wiki iliyopita, ambako chama cha CHADEMA hakikupeleka mjumbe kwa maana katibu mkuu wake kwenda kuridhia kusaini maadili na kanuni ambazo zitatumika katika uchaguzi. Siri za ndani hizi bado ni za ndani sana ambazo tunaendelea kufuatilia na tutakuja na uthibitisho wa taarifa hii juu ya mpango kabambe wa nini kifanyike kutokea G55. Na unafahamu John Mrema ni miongoni mwa viongozi wakuu kabisa wa G55 ambao pia aliongoza katika ule mkutano na waandishi wa habari press conference, ambayo walieleza sasa kwamba kumekuwepo kuna G55 na nini malengo yao, na kwamba hadharani wanapinga no reforms no election, kwani wao wanataka kugombea na wanasema kutaka mabadiliko ama marekebisho ya uchaguzi ni lazima kuwa ndani ya mfumo wa uchaguzi. Sasa hii ni chati ambayo inaonekana imevuja, inaonesha grupu hilo la G55, wako wajumbe mbalimbali kina Boni Yai, John Mrema na wengine wengine kama kina Kamanda Ntobi, Yeriko Nyerere na wengine ambao pia wanafahamika waliotangazwa na John Mrema, lakini pia na wengine ambao pia walitenguliwa katika nafasi zao mbalimbali na ikatajwa kwamba wanao msimamo wa G55. Na kiukweli John Mrema alisema si kwamba kundi hilo lina watu 55 tu, hapana, bali walitumia tu alama hiyo katika kila alichokieleza yeye mwenyewe, bali wako watu wengi. Sasa hii ni chati ambayo inaonesha mpasuko mkali kabisa na nia ya G55 kuachana na chama cha CHADEMA na kuelekea ACT Wazalendo, chama ambacho Othman kutokea upande wa Zanzibar ametangaza nia ya kugombea urais katika eneo hilo la Zanzibar. Lakini pia tunafahamu Zitto Zuberi Kabwe ndiye mwenyekiti mstaafu wa chama hicho. Sasa mambo yamekuwa ni mambo kwelikweli. Hii chati ni inaonesha katika hili grupu John Mrema ali question akaandika, makamanda kwema, chama kimeshindwa kwenda kusaini kanuni za maadili ya uchaguzi kwa mujibu wa sheria. Nini hatima yetu sisi G55 ambao tuko tayari kugombea ubunge na udiwani katika uchaguzi mkuu, katika uchaguzi huu, huku mwenyekiti wetu akiwa rumande kwa kesi ya uhaini? Akauliza swali, akaendelea akasema, ni muda mwafaka sasa tufanye maamuzi magumu ya kuhamia ACT Wazalendo ili tupate nafasi ya kugombea ubunge na udiwani ili tukapiganie haki tukiwa katika vyombo vya maamuzi. Kamanda Ntobi ali reply, alikuwa ni mtu wa kwanza kureply, na hizi chatting zilikuwa na majira ya usiku. Huu ujumbe John Mrema aliuandika saa 2 usiku, haijajulikana ilikuwa ni usiku wa saa 2 usiku wa lini. Ntobi akasema, kwema, mimi nimeshafanya mazungumzo na Zitto kuhusu kujiunga ACT. Nitaonana naye kesho kwa ajili ya uratibu ili Jumanne tumalize jambo letu makamanda. Sasa hii reply ya Kamanda Ntobi ndio inaonyesha kwamba hizi chatting zilikuwa zinaonesha pengine walikuwa na chati Jumamosi au Jumapili kabla ya Jumatatu, au inawezekana ni Juma, lakini ni hivi karibuni, kwa sababu anasema kwamba Ntobi anasema ameshazungumza na Zitto na kesho anakwenda kuzungumza naye kwa ajili ya uratibu wa Jumanne, utaratibu wa Jumanne, utaratibu ili Jumanne wamalize jambo. Kwa hiyo manake Jumatatu, kwa maana ya leo, wanakutana na Zitto ili kesho Jumanne wakubaliane na watangazo rasmi kurejea amini kuhamia ACT. Yeriko Nyerere alikwenda naye kutoa maoni yake hapo, ikiwa unaonekana hapa, anasema una moto sana, anamwambia Ntobi. Swala la kukutana na Mheshimiwa Zitto Kabwe lisiwe jambo la mtu mmoja, tukutane naye watu kadhaa, japo na shauri tukae kwanza sisi kujadili haya maamuzi magumu, theni tutoke na jibu la pamoja. Naamini tutakubaliana kama tulivyokubaliana mwanzoni. Yeriko amejaribu kuboresha zaidi maamuzi ya Ntobi kwamba ashazungumza na Zitto. Sasa inaonekana John Mrema wakati anaweka hoja hii mezani ilikuwa ishatetwa, ishazungumzwa na baadhi ya makada wa G55, amini makada wa CHADEMA katika upande wa G55.
Alivyosema kwamba wana mpango wa kuhamia ACT, tayari Ntobi akasema ashazungumza na Zitto. Maana yake kulikuwa kuna conversation tayari, mazungumzo baina ya yeye na Ntobi au Ntobi na mtu mwingine katika hiyo G55, au Ntobi alizungumza moja kwa moja na Zitto, kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu tayari anasema ameshazungumza na Zitto. Kwa hiyo hii ni za ndani kabisa ambazo zinaonesha mpasuko kabisa kabisa kabisa. Bado haijathibitishwa na G55 wenyewe, pengine wiki hii inaweza kawa ni ya moto zaidi, tukashuhudia mambo mengine mengi. Wakati huo John Heche akiwa Mbeya, Mbarali kule, amekuwepo Kyela akiendelea na no reforms no election, na ujumbe wake mkali kabisa kwa jeshi la polisi, akimzungumzisha OCD wa Mbarali kwamba aache mambo ambayo anaweza kuwa anayafanya kwa sababu wao wanaandaa hatima ya Tanzania ikiwemo na watoto wake. Sasa hili swala limekuwa ni swala ambalo sintofahamu kabisa na likitengeneza tumbo joto sana, wachambuzi mbalimbali wakisema wakijadili kuhusiana na swala hili, kwa sababu ukiangalia chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambacho ndio chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania hakijasaini kanuni za maadili ya uchaguzi mkuu wa 2025, ikiashiria hakipo tayari kushiriki uchaguzi chini ya sheria za sasa za uchaguzi. CHADEMA kitakuwa chama cha kwanza cha upinzani kususia uchaguzi, kwani 2017 wakati wa marudio ya uchaguzi nafasi ya rais huko Kenya, mwanasiasa mkongwe katika siasa za Kenya Raila Amolo Odinga alisusia vile vile. Sasa pengine tunaweza kuita kususia au si kususia, ni kuenguliwa. Haya yatatokea CHADEMA isiposhiriki uchaguzi wa 2025. Wadau mbalimbali wamezungumza ikiwa ni kwamba sio swali tena kwamba CHADEMA haitaweza kushiriki, na tunafahamu hili ni swala ambalo linagonga vichwa mbalimbali vya habari na kutawala mijadala ya kisiasa kwa sasa. Tangazo la Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kuwa chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kitashiriki uchaguzi mkuu wa Oktoba na nyingine ndogo zitakazofanyika ndani ya miaka 5 baada ya kutokusaini kanuni za maadili ya uchaguzi. Na ni kati ya vyama 19 vya usajili wa kudumu nchini, CHADEMA pekee haijasaini kanuni hizo, huku vingine 18 na NEC na serikali vikizisaini. Fursa ambayo tume ya uchaguzi ilieleza ilikuwa inapatikana baada tu kwa maana siku hiyo pekee ambayo walisaini pale jijini Dodoma. Haya ni mambo ambayo sasa yanajiri wakati huo mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu akiwa gerezani, kwa maana ya akisubiri shauri lake kutajwa mwezi huu ambako lilisogezwa ama lilitajwa kusomwa, na itakuwa ni baada ya Pasaka. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanajiri wakati huo chama hicho kipitia wakati mgumu. Si tu haya ambayo yanajiri kwa Lissu, si tu kuondolewa katika uchaguzi, bali ni mpasuko ulioko ndani ya CHADEMA kwa maana G55 ambao sasa ni watu vigogo kwelikweli. Ukimzungumzia John Mrema, alikuwa ni mkurugenzi wa mawasiliano ya CHADEMA, nafasi ya Brenda kwa sasa. Kwa hiyo wapo wengi tu hapo ambapo watu wenye nguvu zaidi na mambo kama hayo. Mtazamo wako ni upi? Inaweza kuwa nafasi nzuri ya kutuachia maoni yako katika uwanja wa maoni. Nafasi nzuri ya kutuachia.